Sanitize mikono.
Kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kutusaidia sisi katika kuelekea siku yetu ya tarehe 19 mwezi wa 12. Nadhani najua kama waandishi, wanahabari wote mkitupa sapoti yenu tutafika kwenye lengo, hasa kwa watu wote ambao walioko nje ya nchi ama ndani ya nchi. Na pia nikaribishe taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kushirikiana nasi katika siku ya tarehe 19. Hata wale watu ambao wana michezo, wana kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika siku hiyo pale Leaders, tungeomba wawasiliane na sisi kupitia ukurasa wa The Patrick Foundation Instagram, Twitter ama kwenye website ya foundation ya www.thepatrick.org, The Patrick Foundation org. Napenda niwakumbushe kwenye kuchangia watoto. Napenda pia kuwakumbusha kabisa akaunti namba ya CRDB 0150413801, nachanganya 000. Na ya M-Pesa ni 0755333811. Labda kama kuna chochote cha kuniuliza kwa maswali kama matano ama.
Ndugu waandishi, karibuni kwa ajili ya maswali yoyote matano, nadhani yatatosha. Karibuni sana.
Yeah, asante. Mi kwa majina naitwa Hasbiri tokea HBTV. Naomba kwanza nikutie moyo, hongera sana kwa watu ambao umeifikia. Nadhani unagusa maisha ya watu wengi sana. Lakini kwa wana Hasbiri labda ambao ndo kwanza wanakutazama ama ndo kwanza wanaifahamu The Patrick Foundation, kwa wale ambao wana watoto ambao wanapitia mazingira magumu, miongoni mwa mazingira magumu ambayo wanapitia labda ni kukosa sehemu ya kukaa, mbali na matatizo tu ambayo labda wanaumwa. Watu kama hao wanafanya nini ama wafanyeje kuweza kuifikia The Patrick Foundation igeuke kuwa msaada pia kwa upande wao?
Asante kwa swali lako. Mpaka sasa The Patrick Foundation tuna kiwanja ambacho tunatarajia kujenga kituo cha watoto. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kusema kwamba haraka sana tutawachukua, lakini tunatarajia kujenga kituo. Kama mama natamani pia hata wale watoto, kwa sababu huko tunaenda tunakutana na changamoto nyingi sana. Kuna wazazi wengine wanatumia nafasi ile ya mtoto aendelee kuwepo naye hata akiwa anateseka, kwa sababu ameshamchoka kwa hali yake, ili aweze kupata chochote. Lakini na imani kama tukiwa pia Tunachukua watoto kama tukiomba hata tuwahudumie sisi wakaturuhusu wawepo, itakuwa pia nzuri. Kwa hiyo tunategemea kuwa na kituo cha watoto ambacho kitakuwa kipo ni nini, ukishapita Bunju karibia na Bagamoyo, hapana sio Mbweni, nimesahau jina tu, ni nadhani tutatangaza pia, kwa sababu mpaka nafikiri Mungu akisaidia kuna hatua fulani tutakuwa tumefika ya ujenzi. Na pia hiyo umenikumbusha niombe watu binafsi, watu wenye makampuni labda mabati ama mbao ama simenti, naomba niwakaribishe pia kutuchangia kwa matio yoyote ambayo wanaweza kutusaidia ili tuweze kumaliza kwa haraka kituo chetu.
Okay, sawa. Kwa hiyo nitamani umalizie kwa upande wangu kwa engo hii hapa. Kwa yule ambaye labda ana mtoto wake, I mean ana mtoto ambaye anamfahamu na huyo mtoto anapitia maisha magumu sana, angetamani kuona msaada wa The Patrick Foundation unamfikia, afanye nini ili kuweza kukufikia na ni kitu gani ambacho unakiangalia ili kuweza kumsaidia?
Kwanza kabisa kuna page ya The Patrick Foundation ya Instagram, Twitter, na pia kuna namba za simu ambazo namba hizi ambazo namba ziko hapo na namba nilizotaja wanaweza kupiga, lakini huwa kabla hatujaenda kumfikia mtoto tunaangalia, kwa sababu kuna wengine wanaweza kusema hivyo kumbe ana msaada, ama kuna tushakutana na changamoto mtu anaweza kusema kwamba hana msaada, kumbe ndugu walisha kwa wanatoa msaada na msaada upo, kwa sababu tunalenga wale pia watoto ambao hawana kweli msaada. Na kwenye swala la kufata watoto kama hivi, nikimaliza na muda mchache naenda Dodoma kwa ajili ya kuna mtoto tayari nimeshaonyeshwa, na kweli yani huwa nikiona siwezi hata kama sina chochote huwa naondoka hivyo hivyo, mradi ni ile hela nilionayo mtoto aende apate matibabu huko ndio niweze kurudi. Kwa hiyo kwa mimi kwanza naweza kumshukuru sana Mungu na kushukuru hata kuwagusa kama kina Mama Tulu, wale madaktari wa India walionitafuta kwa ajili ya yule mtoto ambaye walisema ameshindikana kabisa hapa Tanzania, lakini kwa neema ya kipekee Mungu amesaidia, tumepata madaktari na wamejitolea kumtibia Maria. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu na ninamwamini Mungu Maria atarudi akiwa sasa yuko salama.
Naitwa Nahida Abdallah, natoka Makorokocho. Swali langu kwako, kwanza hongera sana. Ni watu wachache ambao wenye moyo wa kusaidia watu kama hivyo wewe. Swali langu linakuja pale kwenye tarehe 19 Leaders.
Ndio.
Je, kutakuwa ni siku ya watoto umesema.
Ndio.
Kutakuwa ni mambo ya masuala ya matibabu tu na udaktari ama kuna vitu vingine tofauti ambavyo Watanzania wangependa kufahamu?
Kutakuwa kuna vitu tofauti, kutakuwa na yaani watoto wanahitaji furaha. Kwa hiyo kutakuwa kuna kila kitu cha kumfanya mtoto afurahi kwa siku hiyo ili kuelekea kwenye matumaini ya mtoto. Ndio maana tunakuja kusema jali afya ya mtoto, fungua hatima yake. Hiyo imelenga kwamba kutakuwa kuna kila kitu kinachohusiana na mtoto na kitampa furaha, hata mzazi ama mtu mwingine atajifunza. Unajua pia upendo kwa watoto sio lazima uwe umemzaa. Mtu yoyote anaweza kuonyesha upendo kwa mtoto. Hata nyinyi wanahabari ambapo mtakavyotusaidia sisi kufanikisha hiyo siku, ni mmegusa upendo, mmefanya kitu kikubwa kwa watoto na ni upendo ambao mmeuonyesha kwa mtoto.
Karibuni mwingine.
Naitwa Cecilia Jeremia, natokea Uhuru FM. Kwa kitu kama hiko Muna, kwanza hongera kama mwanamke kwa kusimama wewe kama.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0784 5 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.